Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kimejadili hali halisi katika kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia kinachozingirwa na Urusi nchini Ukraine. Wakaguzi wa Umoja wa Mataifa wanapendekeza usalama zaidi uimarishwe katika eneo hilo ili kukikinga kiwanda hicho ambacho ni kikubwa zaidi barani Ulaya kutokana na mapigano. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema vikosi vya Urusi vinapaswa kuondoka eneo hilo, akiongezea kuwa vikosi vya Ukraine pia havipaswi kusogelea kiwanda hicho ili kukikinga na mapigano. Akizungumza katika kikao hicho, balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia amesema uchochezi wa aina yoyote kutoka Ukraine huenda ukasababisha madhara makubwa na wao ndio watakaojilaumu, pamoja na mataifa ya magharibi yanayounga mkono na wanachama wote wa Baraza la Usalama.
Важно, что, как мы услышали,
Ni muhimu sana tumeweza kusikia wazi wakati wa maelezo yako ya Septemba 2. Ni muhimu pia umeona kwa macho yako mwenyewe kwamba ushirikiano kati ya wafanyakazi wa NPP na vikosi vya kijeshi vya Kirusi vinavyolinda kiwanda vimesaidia sana. Kiwanda kinafanya kazi kama kawaida na hakuna vitisho vya usalama wake. Umekuwa na fursa nzuri ya kuona kwamba tishio pekee linatokana na mashambulizi ya makombora kutoka kwa majeshi ya Ukraine.
Важно, что.
Na waziri mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss ameahidi kuweka mipango ya kijasiri kuinua taifa hilo kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kupunguzwa kwa kodi na hatua za kukabiliana na tatizo la nishati. Liz aliyasema haya katika hotuba yake ya kwanza kama waziri mkuu. Ameongezea kuwa Uingereza imepitia wakati mgumu wa kiuchumi uliosababishwa na vita vya Urusi nchini Ukraine pamoja na janga la COVID-19, huku akitoa matumaini ya kuimarisha hali. Lakini ameongezea kuwa ana hakika kwamba Uingereza inaweza kujikwamua kutokana na hali hiyo. Hata hivyo, Bi Liz ameteua baraza lake la mawaziri, akimteua Kwasi Kwarteng kama waziri wake wa fedha, Suella Braverman waziri wa mambo ya ndani na James Cleverly ataendesha ofisi ya maswala ya kigeni. Pakistani inajaribu kila iwezalo kuzuia ziwa lake kubwa zaidi la Manchar kutovunja kingo zake baada ya majaribio ya mwisho kupunguza kiwango cha maji kufeli. Sam Batenzi na taarifa zaidi.
Ziwa hilo katika jimbo la Sindhi limejaa kupita kiasi chake baada ya mafuriko makubwa kuikumba nchi hiyo na kusababisha takriban theluthi moja ya Pakistani kufunikwa na maji. Kwa sasa zaidi ya watu 100,000 wamepoteza makazi yao, huku makundi ya waokoaji yakiendelea kuwahamisha watu wengi zaidi ambao wamesalia katika maeneo hatari. Shirika la kitaifa la kukabiliana majanga la Pakistani limesema mafuriko hayo yameathiri takriban watu milioni 33 na kuwaua zaidi ya watu 1,300 wakiwemo watoto 458 na uharibifu wa thamani ya dola bilioni 10.
Vyombo vya habari vya Saudia vimeripoti kwamba mataifa ya milki za Kiarabu yameitaka mtandao wa filamu wa Netflix kuondoa maudhui yote yanayoonekana kukiuka maadili na kanuni za Kiislamu. Taarifa hiyo pia ilionya filamu zake za hivi karibuni ikiwemo za watoto kwamba zilikiuka kanuni za vyombo vya habari bila kutoa maelezo zaidi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Voice of Karamoja nchini Uganda, Abudi FM huko Morogoro, Tanzania, na Pamoja FM jijini Nairobi. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, waziri mkuu mpya wa Uingereza Liz Truss amefanya uteuzi wa baraza lake la mawaziri saa chache tu baada ya kushika wadhifa huo. Kwa mara ya kwanza wizara tatu nyeti za fedha, mambo ya ndani na nje zinaongozwa na Waingereza wenye asili ya nchi nyingine ama kuchanganyika na taifa lingine. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
As Prime Minister, I will pursue three early priorities.
Ni Liz Truss, waziri mkuu mpya wa Uingereza, akielezea vipaumbele vyake mara tu baada ya kushika wadhifa huo hapo jana.
Firstly, I will get Britain working again.
Saa chache baadaye aliteua baraza lake la mawaziri, huku washirika wake wa karibu wakionekana kupewa nafasi za juu.
I have just accepted Her Majesty the Queen's kind invitation to form a new government.
Kwasi Kwarteng ameteuliwa kuwa waziri wa fedha.
Mwanasiasa na mshirika wa muda mrefu wa waziri mkuu Liz Truss. Kwasi Kwarteng ambaye amezaliwa London, wazazi wake wenye asili ya Ghana walifika Uingereza miaka 60 kama wanafunzi. Waziri huyu wa fedha anaanza majukumu yake katika kipindi kigumu kwa uchumi wa Uingereza, huku mamilioni ya raia yakimtegemea kutokana na kupanda kwa gharama za nishati, hususan katika kipindi hiki cha kuelekea majira ya baridi. Waziri Mkuu Liz Truss pia amemteua James Cleverly kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Kama ilivyo kwa Kwarteng, Cleverly pia ana kibarua kigumu katika nafasi yake hiyo ya kidiplomasia katika kipindi hiki ambacho Urusi imeivamia Ukraine kijeshi. Waziri huyo mpya wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza alizaliwa London mwaka 1969 na baba Mwingereza, lakini mama yake ni mwenye asili ya Sierra Leone, Afrika. Waziri mwingine ni Suella Braverman ambaye ataongoza wizara ya mambo ya ndani. Kabla ya kushika wadhifa huu alikuwa mwanasheria mkuu wa Uingereza. Wazazi wake wana asili ya Uhindi, lakini walihamia Uingereza wakitokea Kenya na Mauritius. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss pia amemteua rafiki yake wa karibu Therese Coffey kuwa waziri mpya wa afya na naibu waziri mkuu. Mbali ya kuwa rafiki, lakini pia alihusika kwa karibu katika kampeni za Liz Truss kuwania nafasi hiyo ya waziri mkuu. Baraza jipya la mawaziri nchini Uingereza pia lina mchanganyiko wa sura mpya na za zamani.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Mbuga ya wanyama ya Virunga jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaarifiwa kupoteza dola za Kimarekani milioni 12 kila mwezi tangu sehemu kubwa ya eneo lake kuwa chini ya udhibiti wa kundi la waasi wa M23. Sehemu kubwa ya mbuga hiyo ambayo inatambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la sayansi na utamaduni UNESCO kuwa ni eneo la urithi wa dunia inakaliwa na waasi wa M23 ambao wana nguvu zaidi katika eneo hilo. Kwa sasa inakaribia kutimiza miaka 100 ingawa imegeuka kuwa ngome ya waasi tangu mnamo mwaka 1996 na kusababisha wahifadhi kuitelekeza. Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
Wakati M23 walifika wakapiga masasi
Huyu ni Auguste Kaposa, mlinzi katika buga la wanyama la Virunga.
mwezi wa kwanza kabisa na tukafunga kabisa.
Alikuwa analinda nyama sehemu ambapo kulikuwa gorila na nyama zingine, lakini baada ya sehemu hiyo kudhibitiwa na kundi la M23, Auguste Kaposa alilazimishwa kuhama na kuja katika sehemu ingine ya buga hilo, eneo litwalo Tengera, karibu kabisa na ziwa Kivu. Hapa hakuna nyama zingine kama sio tu ndege. Watalii kutoka ugenini ni wachache, ni baadhi ya wakazi wa mji wa Goma ndio wanakuja hapa kujiburudisha. Auguste Kaposa ambaye kazi yake ilikuwa kuzuia wajangili kuwa mnyama, alilazimishwa kukimbia, kwani kundi lililodhibiti sehemu ya buga ambapo alikuwa amefanya kazi ni kundi lenye kuwa na silaha mzito mzito.
Changamoto tunakabiliwa nazo ni changamoto mbalimbali kwa staff sector ama ngamo ya Rumangabo, tunakuwa na M23 na wanaketi sehemu ya gorila Nyangila, na huko tumeacha kabisa.
Hali ya ukosefu wa salama husababisha buga la Virunga kupoteza mamilioni ya dola za Kimarekani kila mwezi, kama amesema hapa Efraim Balole, mmoja wa wakurugenzi wa buga la wanyama la Virunga.
Kwa kulingana na mwaka iliyopita, tulikuwa tunatumaini kufanya milioni 12.5 hii mwaka dola za Kimarekani, lakini hatutaweza pata kitu. Hakuna watalii wanafika.
Jacques Sinzahera, mwanamemba wa shirika la raia jimboni Kivu Kaskazini, amesema kutokuja kwa watalii katika buga hilo la wanyama la Virunga linasababisha mamia ya raia kupoteza ajira.
Na Bunagana ilikuwa ambayo ilikuwa mlango ya waturiste wengi kukuja kuvizite manyama, na ilikuwa inasaidia jamii. Wengi wanalia, jamii wengi wameenda kwenye, kuna mafamilia mingi walikuwa wagidi turistiki, lakini leo hakuna waturisti wanakuja kwa ajili ya mavita, na ndio maana kwa hiyo tunasema ulimwengu mzima ione gisi ya kukomesha hiyo vikundi ya ugaidi kuendelea kuingia ndani ya mabuga la wanyama.
Kwa mujibu wa Auguste Kaposa, tangu mwaka 1996 zaidi ya walinzi wa buga hilo 200 tayari kufariki kulingana na kuweko kwa makundi ya waasi. Buga la wanyama la Virunga ni moja urithi wa shirika la Umoja wa Mataifa la sayansi na utamaduni UNESCO.
Asante Mbelechi Msoshi.
Nchini Kenya, umri halali wa kuolewa ni miaka 18, lakini bado msichana mmoja kati ya wane anaolewa kabla ya kutimiza miaka 15. Hali ni mbaya haswa katika maeneo ya mashambani pamoja na kaunti ya Samburu kaskazini mwa Kenya, ambapo watu wengi ni wafugaji wa ng'ombe wasiohama. Lakini mwanamke mmoja aliyedhamiria wa Samburu amekuwa akipambana dhidi ya mila mbaya za kitamaduni. Mwandishi wa BBC Lisa Marie Mistak ametembelea kaunti ya Samburu na kuandaa taarifa inayowasilishwa na Steha Muhamed.
Macho yalikona, moyo ukakuchagua.
Wasichana hao wanaishi katika wakfu ya wasichana ya Samburu iliyoko vijijini nchini Kenya. Kama watoto wengine miaka yao, wako shuleni na kufurahia kucheza mchezo wa soka na mpira wa kikapu pamoja na filamu na muziki. Kama haingekuwa mama huyu shupavu wa jamii ya Samburu Josephine Kulea, wasichana hao hawangepata fursa ya kuimba, ila wangekuwa wameolewa wakiwa wadogo, hasa kwa wanaume waliowazidi na umri.
We rescue girls
Wasichana kutoka kwa mila mbaya ya kitamaduni ambayo ni ukeketaji wa wanawake ambao ni asilimia 86 katika jamii ya Samburu na ndoa za utotoni. Tunaposema mtoto tunazungumza kati ya miaka 7 na 12. Huo ndio umri wa kuolewa katika jamii hii.
In this community.
Robin Los Engei ni chifu huko Samburu na yeye ni mmoja wa wale ambao wana majukumu ya kuhakikisha sheria zinafuatwa kukomesha ndoa za utotoni katika jamii yake.
These people are really illiterate.
Watu hawa hawana masomo na wanadhamini sana mifugo zaidi ya elimu. Wengi walioko hapa hawana ajira na uchumi wao wanategemea mifugo, na sasa kuna ukame na mifugo wanakufa, lakini wanafanya biashara hiyo na kupata mifugo, na ndio chanzo chao cha kuwaoza mabinti wao na kupata ng'ombe. Lakini kizazi hiki kipya kina busara sana na kujielimisha, na elimu itakomesha hili licha ya kwamba itachukua muda.
You get cows.
Takriban asilimia 80 ya wasichana kutoka eneo la Samburu hawako shuleni. Nimeweza kushuhudia kuona wasichana kati ya miaka 11 au 12 ghafla kutolewa shuleni na kuozwa kwa wanaume wenye umri wa miaka kati ya 30 na 40. Lakini la kuhuzunisha zaidi ni kwamba katika mila na tamaduni ya Wasamburu ni suala la kawaida wasichana kukeketwa siku moja kabla ya wao kukutana na mumeo.
Not even one. No, and I will never.
Stella sasa ana miaka 23 na anasoma katika chuo kikuu cha Nairobi. Alilazimishwa kuwa ndoa akiwa na umri wa miaka 9.